Bakahoko ya Kamanyola, tension ça va. Bakahoko, tension ça va. Mwanze funga mirago avake siaingia pale. Mwanze funga mapema. Message ya mwisho nabatumia leo. Mfunge mapema avake siafika mwingine yangu ya Kamanyola. Ah, bonsoir, bonsoir groupe. Bakahoko, tension ça va. Basaliti, tension ça va. Bamajuto, tension ça va. Ni sensei anaongea, sensei anakuya Kamanyola sasa. Mpende msipopenda. Ni kamanda sensei anaongea, mpende msipopenda, ole wake mwenda kutana Kamanyola. Mwenye Kamanyola yake anakuya sasa, tutakia igombola si wazalendo na waibu. Cha moto mshakisikia muhimu chana. Tension inaendelea, mtuambie mliona nini mpaka mnakimbia? Mnaona nini? Mtuambie, mwambie population mliona nini bakao huko, mseme msifichike.
Kigali tombe, Kigali wige Juba tombe, Kagame tombe, RDF tombe, Kigali tombe, AFC tombe, Kabila tombe, Fobagane tombe, Mwizina la Yesu tombe, Kigali tombe, wari wari jenje, nonubaye tombe. Wazalendo, yeah. Bana Kongo, telema na force, tokobunda tina suka, tozali bankoi. Mabele na biso eza ya ba ancêtres, Banyarwanda na Nanga bakoya kasi tokotika bango te. Wazalendo te, Wazashu debout. Tokangi mboka, tozali makasi, banyama bakoya kasi tokobunda na motema moko, Kongo mboka na biso. Willy Ngoma Nanga pe Kagame bakosala eloko moko te, kasi Kongo eza na bana ya solo, Kongo eza ya biso ba vrai wazalendo, tozali basimba, totelemi makasi. Tango ya kobanga esili, tango ya kolala esili, nsima ya mbula ya moi na molili munde betami. Wazalendo debout, Wazashu debout. Tokangi mboka, tozali makasi, banyama bakoya kasi tokobunda na motema moko, Kongo mboka na biso. Wauelija muzalendo. Banyarwanda bakokufa, Nanga kosila, Kagame nzoto neti yango, okosala eloko te. Batika tokota Rwanda, tosilisa bango nyonso, Kongali oye.
Uvira. Hii haiko lutte ya Bafuliru tu. Kama tuanze hii mambo ya Banyamulenge, mko mnaiona hivi. Mko mnaiona hivi iko naanza polepole. Leo banajiita Banyamulenge. Mlenge kwa wapi? Iko mlocalité ya Bafuliru. Demain bata réclamer terre yote ya Bafuliru. Hivi vitu biko naanza polepole polepole polepole. Ndio kisi ba Israeliti balikiaga pale Palestine bakadéclarer oh, bakajidéclarer oh, tunakia tuko ba réfugiés, bakaikala pale bakabaitikia bajiite ba Israeli pale. Leo inakuwa pays, leo ni ba Palestiniens ndio biko banasouffrir. Eh bwana, hii vitu hii jina biko banajiita Banyamulenge iko illégal na il faut tuicombattre, il faut itoke ile jina. Batafute jina nyingine batajiita, biko free kujiita n'importe quoi. Mais hapana jina ya mlima yetu ya Mlenge. Unaona? Na si Bafuliru kama tutasimama hii vitu tuifanye. Ni batoto wetu ndio tuko tunakia chia vita parce que hii vitu generation yetu itapita, generation ya pili itapita, generation ya tatu batoto batajua tena nani kweli mwenye ile Bufuliru. Batoto wetu batapigana pale juu ya ile Bufuliru na aba Batusi hapo. Unaona? Sio chuki, sio kusema kwanza, sio kusema kwamba tunabachukia, lakini intention ya kujiita Banyamulenge mnaiua. Intention ya kujiita Banyamulenge mnaiua. Unaona? Batafute jina ingine yenye batajiita. Bakwe ba Rwandophone, bakwe ba Congolais d'origine rwandais binabangali. Lakini ile jina Banyamulenge il faut itoke mu ma records za Congo na ba politiciens yetu baache kuisema kumanani zenye ziko public. Unaona?
Juu ile jina ikitoka mu marekodi za Kongo na kaacho kusomewa nani na si Bafuliru, faut tujisimame iko kila politicien mwenye anasema ile jina tunamshitaki, parce que hakuna legal ground, hakuna mwenye iko na légalité ya kupatia batu communauté yoyote ile jina ya mlima yetu. Batu abawezi kia kwetu bana déclarer jina ya mlima yetu, wanaanza kujiita seme ndio venye ile mlima. Banyamulenge bini c'est les gens qui Banyamulenge inamaanisha kama batu wenye mlima ya Mulenge na partie kwao. Bafulero muko mna comprendre venye viko vinafanyika. Je ne sais pas ce que vraiment tuko batu gani. Ile mtu kujiita muna Mulenge, donc Mulenge appartient à eux. Sa muko mna comprendre ile muko mnaacha malese ale leo tuko tunaacha hizi malese ale, kesho zitatuletea yasho. Batoto yetu ndo batasufriri. Na niko nabambia hivi, kama tukamate vitu sérieux, shie ndo tutakiwa kusufriri. Na bali kamataka ile jina ya Mulenge parce que banajua Bafuliru tuko faible, hatujisimamake biko Minembwe mwe banajiita Banyamulenge. Jua nini abakujiita Banyaminembwe? Juu banaogopa Babembe. Balijiita Banyamulenge juu baliona kama Bafuliru tuko na malese ale na tuko batu bamoya benye tunakuwa tunajimefia na vitu tuko tunawaza juu ya fitiri. Hatuwazake juu ya batoto yetu na kwa batoto yetu bataenda kesho. Njoo ile.
Sauti ya kiongozi Eric hapa kisikuwa naongea, lakini vyote vinaongea ni ukweli, na wandugu zangu Wakongomani wote wanafata hii chaîne La Partie ou la Mort. Tuwaze wenye wako wa raia na wasoda na wazalendo wetu wote kwa ujumla, na waraia, mwangalie tangia hizi nguruwe za SM23 Twirwaneho wenye Rwanda wa Rwanda waliingia Goma na Bukavu. Mtu mwenye iko na akili anapasha waza ili niende kujoindre hii mouvement, walishaka fanya nini kwa faida ya nchi yetu? Mimi binafsi tangia niko naona sehemu yote wanaokipe hawayafanyaka hata kitu kimoya. Edaire wako wanachukua vitu vyenye serikali ilikuwa imetia kwenye wapo, wanavipora wanapeleka kule kwa Rwanda. Tukirudia apre kufanya ile, unakuta we mtu mzima mwananchi tu ulizaliwa Kongo, tate yako Mkongomani, baba yako Mkongomani, babu yako Mkongomani, donc familia yako yote Wakongomani, kisha unatoka unaenda rejoindre M23, unachangia kwa kuangusha nchi yako. Tulizane sasa, eske ni kweli Mkongomani mwenye ulizaliwa Mkongomani halisi unawezi itiko salire nchi yako juu tu ya jeton, juu tu bakupe kwenye utakuwa unauzisha umajeto? Leo iba shefu bote baishakwa ba M23, juu niko naona bako wanafanya masensibilisation za kwenda naonyesha sehemu joindre mrejoindre chama mupane watoto waende ku M23. Sasa tukiulizana nini ya ajabu kumwaka hapo Bukavu wanakuwa na mwaka nini baishafanya Bukavu, Goma mwaka na miezi nini baishafanya Goma isipokuwa kuua na kupora mali ya Wakongomani. Ndio kwa maana Wakongomani tuangalie mbele. Mimi mtu mwenye ana akili, juzi hapa walipakula basoda balitokea wapi? Basoda balitokea Rwanda, walivukia hapa Ruzizi. Aba basoda benye bako banashuka kule mupleni. Sai hapa kama kuna pita hata 15 camion na vile maauto blindé vyao viwili mwa route numero 5 vitakuwa vya kidogo, lakini ukiangalia wale basoda benye banaleta balibatoa wapi? Balikuwa banavukia hapa ku frontière ya Ruzizi de hapa ndio balikuwa banavukia juzi magharibi lundi. Ndio kwa maana Wakongomani tuangalie mbele na tujue kama tuko mu rébellion na tuko agressé na Rwanda, lakini mkongomani mwenye iko na akili hapashwi kuingia mu AFC M23 Twirwaneho. Hizi ni nguruwe na kazi ya nguruwe ni kuisukula kisha inarudia mbuchafu. Ndio kwa maana mkongomani wowote mwenye iko na akili mwenye iko anaenda kurejoindre hii mouvement ule tayari sio tena mkongomani, ule déjà anageuka mwasi. Kwanza ule mtu kumuona ni kumgeukia na kumuua mtu mwenye atasalire nchi yake juu ya kitu tu kidogo tu hivi. Nini ya ajabu yenye M23 iko na baba Kongomani? Ukitoa sauti wanakuua.
Mkongomani bakisikia uko na malengo ya kwenu wanakuua. Sasa tuseme wale wandugu wako wanakufa kwa nini? Mtanisamee kama nimeongea vibaya.
Bonjour, bonjour famille, bonjour. Je, habari yenu sasa hii kwenu? Nasalimia kila mmoja mahali anapatikana humu ndani. Nitafuta kuleta ka info kadogo kamoya hivi ku surtout kwa ndugu yetu ba Zalendo na FARDC benye biko mungambo ya Burhinyi. Burhinyi pale mwa ile quartier mu Burhinyi pale vazi banaita Chijimbi na waza bengine banapajua mungambo za Ntondo kule Chijimbi pale kuko defense moya kabambi sana ya adui. Defense ile ilishakuwa defense ya kujiorganize juu ya kurenforcer Minembwe. Sasa biko na jipanga, biko natoka pale Chijimbi banaenda timba Kizuka, Kizuka banavuka banaingia Muhi, Muhi banapita mukapori pale banachomoka nani, banachomoka pale Kalingi, Kalingi pale njoko biko naingilia munjia direct ya kwenda mpaka Minembwe, na ni muda ya kudonge Minembwe na inakamata direction directement Minembwe centre, njo njia ya aerodrome ile ya Minembwe. Sabazalendo ama FARDC biko kwa ile ngambo bangaliki sibateza vunja ile defense ya Burhinyi ile ya defense iko Ntondo pale pembeni ya kwa chef de localité bali umishamba. Vraiment kama kuko batu batezi ko biko nasikia kule baambie bazalendo na FARDC biko ile ngambo bavunje ile juu basaidie bandugu yetu biko napigana Minembwe, wakati ile njia ile basi adui alishaanza kosa njia Kaziba, hapitie tena Kaziba kule nywana anaanza pitia juu kule habamuoni. Sasa batu bakue macho kule famille, vraiment batu bakue macho kule.